Your name is to be hallowed. Adonai.
Unaweza ukaona kuna bana nyuma hapa inameremeta, alafu kuna ujumbe ambao unakwambia Revive Us Again, au sio bana eh? Yes, hii ni ibada ambayo inafanyika hapa maeneo ya Tanganyika Packers, maeneo ya Kawe hapa usiku huu wa siku ya leo, au sio bana? Itakuwa ibada ni ya siku mbili mfululizo, ni leo pamoja na kesho, au sio bana? Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuja kufahamu watu wanalipi, wana shauku ipi ya kuja kushiriki katika ibada hii, kwa sababu ni ibada ambayo inashirikisha maombi ya watu wote takriban kama taifa zima la Tanzania. Swahili Gospel tumefika hapa kwa ajili ya kuja kufahamu namna ambavyo maombi yatakwenda. Tuko hapa timu nzima. Mimi naitwa Sharpshooter. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel kwenye Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa Twitter pale. Lakini pia kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe sasa hizi, au sio bwana? Na kukaribisha tuzidi kuletea updates zote ambazo zinazidi kufuata. Hii si kwa mara ya kwanza, huu ni msimu mwingine. Sisi tumefika hapa kwa mara ya kwanza, lakini msimu mwingine ni endelevu. So acha tuwe pamoja tuendelee kufahamu nini ambacho kinaendelea hapa.
Amen.
Sifa Yesu Kristo.
Milele amina.
Sawa, kwa majina matatu na utueleze namna gani ambavyo leo uko katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers usiku huu.
Amen. Kwa majina naitwa Edison Edgar Kamgumia, ni mkazi wa Mbezi Beach. Nimekuja kwenye mkesha wa Aflewo Worship wa mwaka 2024. Ni mara yangu ya pili kuhudhuria mkesha kwa sababu mkesha wangu wa kwanza nakumbuka ilikuwa 2022. Nilialikwa na rafiki yangu, so then nikajoin, nikaenda kwenye mkesha ambao tulikesha, nakumbuka ilikuwa tulifanyia viwanja vya St. Mary Ground School pale Mbezi, Makonde. So this time mwaka jana sikuweza kuhudhuria na nafikiri ulifanyika eneo hili hili. Na this year pia umefanyika hapa. Nilipita Instagram page nikakuta wameposti, aliposti nafikiri mtumishi wa Mungu Gwamaka. So nilivyoona ndo nikafuatilia, nikaanza kufuatilia page ya Aflewo. So nilivyoona nikasema tarehe 11 ya mwezi wa 10 basi nitajoin na kukutana nao, sababu huwa napenda sana kwenda kwenye mikesha hii ya kusifu na kuabudu, na nina experience pia kukutana na Mungu kwenye mikesha. Nimebadilika sana kwenye maisha yangu kupitia hii mikesha. So nikasema mkesha siku ya leo basi nami niwepo niweze kujumuika na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu pamoja na Aflewo.
Hii ni kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ni unasema ni mara yako ya pili. Labda unaweza ukatueleza expectation yako tofauti labda na season iliyopita ambayo ulihudhuria, vitu ambavyo unavitarajia vile vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Okay, kama theme inavyosema, inasema kwamba revive us again. Mara nyingi inavyotolewaga hizi theme mara chache watu waweza kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinamaanisha kwenye hizi theme. Kwa hiyo unapoenda kwenye mkesha, angalia ile theme inasema nini, kwa sababu kuna maana kubwa ya watu wanaoandaa ile kutoa kwamba neno la mkesha huu litakuwa ni hivi. Sio rahisi sana mtu atoke huko akwambia kwamba bwana tutakesha na kumwabudu Mungu, alafu akwambia sauti niliyosikia aje aseme kwamba nimeona neno litakalotokea labda ni kwamba tutamuona Mungu. It's not, yani sio rahisi, maana yake ni kuna watu ambao wamefanya kitu nyuma mpaka kuweza kuona hicho. Kwa hiyo expectation yangu ni kwamba tunaenda ku revive again, tunaenda kuonana na Mungu pia upya, kwa sababu tunavyojua maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui. Kuna siri nyingine ambazo ziko nyuma ambazo pia sisi wenyewe hatuzifahamu. Kwa hiyo tunapoenda kukutana pamoja, expectation yangu ni kwamba vile vitu ambavyo viko nyuma ambavyo mimi nilikuwa sivijui basi niweze kuvijua na kuweza kukutana navyo, lakini pia ambavyo nilikuwa sijafahamu kuwa na uelewa mpana, inawezekana ikawa ni njia mojawapo ya kuweza kupiga hatua kwa maisha ya kiroho.
Kwa hiyo leo tuko wote hapa mpaka asubuhi.
Niko hapa mpaka asubuhi.
Fika mwenyewe umeongozana na wenzio.
Nimetokea ofisini nikasema moja kwa moja nakwenda kwenye mkesha. Niliwaalika wenzangu lakini sijajua kama amefika, so inabidi nifanye nao mawasiliano ili kuweza kujua kama amefika. Yeah. Yes.
Nikutakie ibada njema.
Amen, amen. Asante.
Amina.
Unaitwa nani kwa majina matatu?
Naitwa Angel Wiso. Angel Stanley Wiso.
Unaishi wapi?
Naishi Kawe. Ndio.
Gani hapa?
Kawe, mtaa wa Mzimuni. Ndio, ni jirani tu na hapa.
Nini ambacho leo kimekufanya saizi usiwepo nyumbani, labda uwepo viwanja hivi vya Tanganyika Packers?
Mimi nilikuwa tu nyumbani, nikasikia tu kelele za sauti za shangwe, nikasema ngoja tu nije. Kwa hiyo nilivyokuja nimekuta huu mkutano, nikaamua kujiunga, nikaingia.
Huwa unashiriki kwenye ibada za mikesha tofauti tofauti?
Ndio. Lakini sio kwenye hii Revive Us Again. Sio la kama hili. Ndio.
Hapa leo umesema ngoja nikaone nini ambacho huwa kinafanyika.
Nimesikia tu sauti za shangwe nikaamua kuja.
Pengine labda ni vigumu sana kukutana na binti mdogo kama wewe saizi huko kwenye mkesha. Hii inatufundisha nini kwa mabinti wengine labda ambao kama wewe saizi wapo nyumbani wamelala, ni ngumu sana kuwakuta kwenye maeneo kama.
Nawaambia kwamba mabinti wenye umri kama wangu Wamtafute Mungu. Ndio.
Sawa dada, kama una lolote la kumaliza.
Karibuni kwenye mkesha.
Asante sana dada Angel. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yako matatu na utuambie kwa nini saizi uko ndani ya viwanja vya Tanganyika Packers.
Naitwa Ramadhani Asumani Magwiza. Nipo kwenye mkesha Asumani Magwiza.
Ramadhani?
Nipo kwenye mkesha Mwamposa. Nimekuja kushuhudia mkesha, maana sijawahi kukesha na sijawahi kuona. Kwa ndio nimekuja kuhakikisha mwenyewe mkesha unakuwaje, inakuwa vipi. Kwa nimekuja kujionea mwenyewe.
Wewe kwa majina matatu umenitajia hapo yote ni ya Kiislamu, si ndio? Imani.
Mimi ni Muislamu.
Lakini hujaangalia tofauti ya dini, umekuja tu kwa ajili ya Mungu.
Nimekuja kwa ajili ya Mungu.
Safi sana.
Ndio.
Pengine labda unawaambia nini watu ambao wanaweka labda kwanza mbele tofauti za kiimani, maybe hawaangalii labda pengine swala la Mungu kwanza, pengine kutatua changamoto zao?
Kutokana na dunia sasa hivi imekuwa ni mabadiliko makubwa. Yaani dunia sasa hivi haichagui Mungu. Wewe unaangalia sehemu kutapokuwa mambo mazuri, wewe unaenda kwa. Kwa hiyo sehemu inakuwa mambo mabaya, wewe kwa hiyo nimekuja kushuhudia mwenyewe, nijionee mwenyewe, je, inakuwaje?
Wito wako kwa watu ambao pengine saizi wao wako majumbani hawajapata nafasi ya kuwepo hapa.
Wito wangu mimi kama mtu mwenye nafasi ya kuja hapa saizi, aje ashuhudie mwenyewe, sio kuambiwa.
Nakushukuru sana.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Kwa majina matatu unaitwa nani na kwa nini saizi uko hapa kwenye viwanja hivi vya Tanganyika Packers?
Kwa majina naitwa Angel Charles Mtambo, natokea Goba. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuabudu. Nisikia natangaza kwamba leo ni siku ya kuabudu na kumsifu Mungu. Kaamua kama siku sasa hizi dunia imeharibika, bora tu tumrudie Mungu. Kwa hiyo nimekuja kumwabudu Mungu na kumsifu.
Una umri gani?
Na miaka 22.
Umeamua saizi uwepo hapa kwa ajili ya kumuimbia na kumsifu. Labda unafahamu utaratibu wa ibada hii ambayo umekuja kushiriki hapa?
Sifahamu sana, maana tu nilisikia tangazo nikaamua huko ni kwa kwenda, niende nikajitakase kidogo nimwabudu Mungu.
Changamoto yote ya maisha ambayo umeshakutana nayo ukasema kwamba da, sasa hivi na inabidi nimrudie Mungu.
Changamoto zipo nyingi. Yeah.
Kwa zaidi utamwelezea Mungu kwenye ibada.
Nitamwelezea Mungu kwa kweli da.
Kwa ujumbe wako kwa watu ambao wako majumbani pengine saizi wao hawajapata nafasi ya kuwepo hapa.
Hapa I say saizi dunia saizi wamrudie Mungu. Wamrudie Mungu, amuombe Mungu kwa kweli saizi. Dunia imeharibika kwa kweli.
Nakushukuru sana kwa muda wako, nikutakie ibada.
Amina, na kwao pia.
Sawa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Majina yako matatu na utuambie kwa nini saizi uko mahali hapa Tanganyika Packers.
Naitwa Juma Mbegu Makota, nipo hapa kwenye mkesha Mwamposa ili kushuhudia kwa maajabu. Mimi nasikia tu maajabu, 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 maajabu. Sija kuhudhuria mara ya kwanza, basi nataka nione leo kweli.
Wewe umekuja kwa ajili ya Mwamposa.
Na nimekuja miujiza aina yoyote.
Kuja kwa ajili ya mkesha wa maombi.
Mkesha maombi vyote vyote hivi.
Una changamoto yote ambayo unakutana nayo ambayo imekufanya kwamba leo nifike hapa kwamba kwa ajili ya maombi nipate utatuzi wa changamoto yangu?
Haleluya. Haleluya, Dar es Salaam.
Amna. So maombi popote pale.
Wito wako kwa watu ambao saizi wako majumbani hawajapata nafasi ya kuwepo hapa.
Bwana asifiwe.
Asiyekuja basi afike. Afike viunga hivi hapa, muda bado.
Hongera sana kwa kuwahi katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers.
Ndo kwanza muda bado. Afike mapema tu basi namkaribisha.
Mkazi wa Dar es Salaam, ubarikiwe sana.
Hatuchagui dini zote, Muislamu, Mkristo, aje.
Unaweza ukamsalimia jirani yako ukimkaribisha kusogea katika viwanja hivi.
Hapo hapo.
From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.